Yep. Mungu mbele. Kwa majina naitwa Musa the King of Roofing. Manze nakuambia leo nimerudi kwa ile site ambayo nilifanya last time. Juu kuna mahali kidogo ambayo sikumaliza. Poleni sana, nimeshikwa na homa kidogo, lakini Mungu mbele kila wakati. Nimerudi kwa hiyo site, kuna mabati kidogo ambayo sikumalizia, ndio sasa leo nataka nimalizie. Kuna wengi ambao wamekuwa wakiniuliza pale kwa mtandao, wananiuliza Musa, unaweza bomoa nyumba kuweka roof ingine? Nikawaambia wengi nyumba lazima tufike tuangalie, ndio tupate kuwapea jibu. Na ebu wacha tutembee tuone ile kazi ambayo tulifanya last time, ile ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza hiyo kazi ni wewe ndio umefanya. Hebu tutembee mwenzangu tuone hiyo nyumba. Manze nakwambia, hebu jaribu waoneshe ile finishing ambayo nilifanya last time, ile ambayo watu walikuwa wanauliza pale, hiyo nyumba ni nini ambayo umetumia ujuzi gani? Manze nakwambia Mungu anabariki mtu na anakupea mawazo mazuri ya kuunda hiyo kazi. Mimi sisemangi ni akili yangu, mimi nasemanga ni Mungu. Kuja tuone, hebu waoneshe hiyo kazi venye nilifanya. Manze, hebu angalia hiyo kazi, angalia hiyo kazi, ile finishing ambayo nimetumia kufanya hiyo kazi itokee hivyo, sio rahisi. Na kila wakati nawaambia mafundi wenzangu, kila wakati huwa nawaambia, ukifanya kazi mzuri, hiyo kazi inauza kazi yako na unapata kutamaniwa kufanya kazi na watu wengi. Manze, ingia pale kwa channel yangu ya YouTube, najiita Musa the King of Roofing, uangalie kazi zangu hapo. Angalia hiyo kazi nimefanya huko Ebelibel. Na for now saa hii leo jioni naingia mahali panaitwa
Melelo.
Inaitwa Melelo. Na huyo client by the way aliona hii kazi yangu pale kwa YouTube akaitamani sana niende nimfanyie kazi. Manze, kama unataka kuona kazi yangu pale, ingia kwa FB usearch Musa the King of Roofing, uone ile kazi ambayo nimefanya pale. Na ndio unaona client wengi wanatamani wafanyie kazi. Kuja uone kazi. Kazi sibahatishi. Manze nakwambia, ukitaka kufanyiwa kazi mzuri, usikuje umejenga nyumba yako vizuri, alafu utafute fundi wa roofing ambaye hajui kazi. Wacha kubahatisha ule mtu ambaye anakufanyia kazi. Tafuta Musa the King of Roofing. Angalia bwana, hiyo finishing. Nimeweka hizo ceiling zote ya chini, nikaweka zile ceiling ya juu, nikaweka hadi hizo madirisha. Angalia nyumba venye imetoka, nyumba ambayo ni smart. Wacha kubahatisha ule mtu ambaye anakuwekea roofing. Manze, tafuta Musa the King of Roofing. Angalia bwana, kazi nzuri. Mimi nafanya kazi na roho moja, sifanyi kazi na roho mbili. Na kuna ule mtu alikuwa ananiuliza pale ati wewe ni broker. Mimi si broker, mimi mwenyewe nafanya kazi. Na ukitaka kuona, ingia kwa channel yangu ya YouTube ama FB uone kazi yangu. Mimi siwezi ati uniitie kazi alafu ati nilete mafundi wengine wafanye. Hapana, mimi mwenyewe nafanya na mkono yangu. Cheki bwana, kazi nzuri. Eh? Angalia, mimi sina shortcut, sitakangi shortcut. Ukijaribu kuangalia hizo nini, hizi ngebo sio kuweka tu ndio uweke, lazima utumie akili. Angalia hiyo kazi, hizo gutters, hiyo gutters hata hiyo nini huwezi ona kama iko na gutters. Tunafanya kazi yetu vizuri. Manze, pea kazi plan. Ukiona kazi yangu pale kwa YouTube, ukifurahishwa na kazi yangu, please usinipitishe kazi. Fanyie kazi, usifanye kazi ala, usijenge nyumba yako, ujenge nyumba vizuri yote, alafu ifike kwa roof mtu akuharibie roof. Nimetembea kwa nyumba mingi sana ambayo zinataka kufanyiwa renovation. Watu wengi sana, mafundi wengi wameharibia watu kazi. Nawaambia mafundi leo, muache kublock kazi. Kama hujui kazi, pea ule mtu ambaye anajua kazi. Kama hujui kazi, sema Musa anajua roofing, sema nani anajua story ya nini ya mason, na mwingine anajua yake. Uache kufanyia client kazi mbaya. Ile kazi ambayo tunafanya. Wengi pale wamekuwa wakiuliza aje, hiyo nyumba kwani hiyo design ndio ilikuwa kwa plan? Hiyo design sio ati ndio ilikuwa kwa plan. Hiyo.
Ni design ambayo nilitoa kwa akili yangu na nikachora, na unaona hiyo nyumba imesetika vizuri, hakuna shortcut hata kidogo tumepika. Manze, nawaambia ukitaka kufanyiwa kazi mzuri client pale, ukiwa mahali huko, hata ukiwa wapi, mimi nafika kwa site yako na kufanyia quotation na kuacha ujipange, na tunaanza kazi ukishamaliza kujipanga. Nipee kazi na Mungu awabariki sana. Asanteni.